Si unanielewa? Aidha watupe pointi 3 waendelee na kuongoza au wajiuzuru.
Mwalimu, nyie hamuonei huruma, hata ligi inaweza ikafungiwa.
Sasa hiyo huruma na sheria zipo. Yaani katika sheria hakuna huruma. Sheria maana yake hata kama wewe ukiwa hakimu, kama babako ameiba, inapaswa umfunge. Yaani sheria hiyo ya huruma duniani hakuna. Tunataka tusimamie sheria. Na ukweli sheria ambayo tutasimamia hii ya msingi itaenda kuleta majibu, itaenda kukomboa mpira wetu. Na mimi nakwambia kabisa, kwa hizi sheria ambazo tumejitungia wenyewe, tunaamua kuzikanyaga. Hivyo ambao wanaendelea kukanyaga na dunia inaona, huko kote wanaona kuwa kuna sehemu kuna watu wanakandamiza, hawataki kufuata sheria. Lakini mimi nakuhakikishia ni vitu hivi, aidha watupe pointi 3 na mabao 3 au wajiuzuru watupe pointi 3 na mabao 3. Atachagua mwenyewe kama akiendelea kukataa. Hii dunia, hii Yanga Africa tofauti na timu nyingine yote.
Sema Engineer Hersi akauliza wananchi, mnaniamini? Mimi si ndo kiongozi wenu, kila kitu kiko sawa. Kauli hii mwalimu na kauli zile za Arafati anasema fa inna ma'al usri yusra, hakika kila kwenye uzito pana wepesi. Kama mnawatisha wadau wa soka hivi.
Hatuwatishi, na sisi ni wadau wakubwa wa soka katika nchi hii. Ismaili, inawezekana ukawa ni kijana mdogo sana. Fati ilianzishwa 1930, TFA, Tanganyika Football Association 30. Yanga ipo tangu mwaka 1926.
Kwa Yanga ilikuwa humu na
Yaani Yanga tupo huku, wao wapo. Yaani unapotaka kumkandamiza mkubwa katika nchi hii au mkubwa barani Afrika, maana yake unaenda kukandamiza hata wadogo washindwe kupata sauti katika vilabu vyao.
kauli yao kwamba Yanga ndio mpira wa Tanzania inamaanisha hivyo kauli yao.
Ndo mkubwa, yani hakuna katika nchi hii. Inawezekana Ismaili, wewe unafahamu, mwaka jana na mwaka juzi CAF alitemu vilabu vinne bora. Yaani hakuna klabu katika hizi ya Tanzania ambayo imegombania timu bora barani Afrika ni Yanga Sports Club. Sio kama unaelewa kwa kitu hiko. Yaani katika vilabu vinne barani Afrika ambao wanagombania tuzo ya timu bora tupo. Hiyo ni timu ndogo. Hapa Tanzania imefanya kila kitu unachokijua wewe hapa Tanzania, kila kitu. Imechukua si ubingwa mara 30, imechukua vikombe vyote, imewafunga wote. Hiyo ni timu ndogo. CAF amepost katika timu 48 zenye mafanikio barani Afrika, zenye mafanikio. Yanga yumo. Hawa Simba wapo, ni mkubwa kuliko Yanga. Kwa ukubwa wa Yanga, Ismail, unatakiwa uelewe kuwa Yanga sisi tuna kila sababu. Hawa watu sisi ambao tunawasaidia miaka yote hawawezi kuja kuharibu mpira wetu. Unanielewa? Mafanikio hata haya ndugu zetu tunaona mafanikio yote. Miaka minne yao. Miaka minne iliyopita ya SportPesa. SportPesa mdhamini mkuu ni nani? Nani kiongozi wa SportPesa?
Basi Tarimba.
Abbas Tarimba ni miongoni mwa wadhamini wa klabu ya Yanga. Yaani ubingwa miaka minne wa Simba ambao SportPesa ni mdhamini, maana yake ubingwa huo umechangiwa na Yanga Sports Club. Baada ya SportPesa kuondoka ndani ya miaka minne, ndani ya miaka mitano, Simba na kombe cha maana. Kwa maana yake hata ubingwa wao waliopata maana yake amesaidiwa na nani? Na Yanga Sports Club. Kile kiwanja cha Bunju amekitoa nani? Si Mzee Kikwete?
Kile cha Kikwete kumbe.
Kawapa Kikwete. Kikwete timu gani? Kwa hata kila kitu alichokifanya katika nchi hii ni Yanga wamesaidia. Hata jina la Simba mwaka 71 ambao anapewa, kapewa na Mzee Karume. Mzee Karume ni kadi namba 2 wa klabu ya Yanga. Hata jina lao waliopewa wamepewa na Yanga. Kwa sisi tukisema ni wakubwa, inapaswa kulindwa. Sisi ni zaidi kama ni papa kwenye bahari, ni anapaswa kula visamaki vidogo vidogo.
Mwalimu, huu mjadala kwamba ule uwanja wa Bunju amepewa na Kikwete ni mkubwa. Tutakuja kuuzungumza siku nyingine kwa sababu watu wanasema ile ni mali ya Mohamed Gulamu Abbas Dewji. Toka chini kiwanja amekinunua yeye mpaka afika leo. Ni kweli?
Angalia, sikiliza. Mzee Rais wa awamu ya 4 Mrisho Jakaya Kikwete aliwasaidia ile pale. Hata zile nyasi walipaswa kulipa milioni 20, akasaidia yeye kutoka bandari. Zilikaa zaidi ya miaka 3.
Kazilipa yeye.
Ndio. Unanielewa sijui? Ndio tafsiri yake hiyo. Kwa wamefanya hayo mambo ni watu hata ambao wanakwenda huko, tuambie wanaenda shirikisho ni kama nani? Si baada ya Yanga kupeleka vilabu vinne barani Afrika nao wamepata, kwa sababu sio bingwa ngao jamii, sio bingwa wa CRB Federation, sio bingwa ligi kuu, si ndio? Kwa hata huko tunawasaidia sisi. Yaani bila Yanga imara, Manake nchi itayumba. Bila Yanga imara mpira huu utayumba. Ndio maana kipindi cha Yanga inafanya vizuri, hata national team inafanya vizuri. Kipindi cha Yanga inafanya vizuri, vilabu vyote vinafanya vizuri. Hei za timu za vijana, za wanawake, za nini. Kwa maana yake mpira wa nchi unabebwa na Yanga Sports Club. Kwa huyu ambaye anabeba mpira na matumaini na tunu ya mpira wa nchi, anapaswa alindwe kwa nguvu kubwa zaidi. Ndio maana hata waziri baada ya kuwaita wote pale, unajua kuanza kuita nani? Mkubwa, njoo tukae tuongee kwanza. Alafu anafuata watu wengine.
Turejee sasa kwenye mechi ya leo. Rotation umeiona, mmeshinda hapo goli 2. Mwalimu, hii inatoa taswira gani kwa ukubwa wenu wa kikosi mliokuwa nao? Kwa sababu wenzenu tuliwaona jana. Big man chupu chupu juzi mechi ishe 2-2.
Of course wale Big Man na Simba wote ni level moja. Hawezi kulinganisha.
Mwalimu
Big Man na Simba wote ni level moja, au Big Man na Songea, Songea United wote ni level moja. Simba tushapiga mbili na wao tumepiga mbili, ni level moja. Lakini cha umuhimu, mmemwona Ikangalombo ndani ya mechi 4 kafunga bao 2. Mpanzu ulimchukua mechi 9 ndo anafunga goli la kwanza.
9
Mechi 9 ndo anafunga goli la kwanza. Huyu ndani ya mechi 2 kapiga bao hizi mashine. Kwani mimi nasema ni bora? Wakongo mwenyewe 2021 katika kombe cha Chani. Winga Max Nzengeli, winga Ikangalombo, Mpanzu yuko juu na kajukwani. Striker Mukos nani Mundele, Marcus Mundele. Yes. Anafanya shughuli hizo manake anakuja kuonyesha katika ardhi za Tanzania. Kwa Mpanzu kioo chake ni nani? Ni Ikangalombo jinsi anavyofanya. Na hapa ni bado ana 20% tu, bado hajafika katika level yake.
hajajipata maana.
Bado hajajipata. Jenga picha 50%. Na pale leo kocha akasema na kwa kuna shimo la juu namba 9. Cheza namba 9. Cheza kama force namba 9. Mikimbio anayokimbia, mashimo anayofanya, hakuna steka yoyote kama Ateba au Mkwala. Akimwangalia mtu kama huyu kuna kitu kikubwa cha kujifunza, kwa sababu anakimbia katika mashimo hatari. Lakini ameingia golini, amepiga mara mbili, amepata goli moja, moja amekosa. Hiyo ndio sifa striker.
Mwamnyeto amekuwa ana nafasi mara chache katika kikosi cha Young Africans, ila akipata nafasi watu wanasema ni yule yule. Hivi sasa wamefika mbali na kusema Mwamnyeto ni bora pengine kuliko zile beki za kati zote za Simba wale watano, huyo Chemaloni, huyo Karabu, lakini huyo Abdurazak Hamza. Ni kweli mwalimu?
Ni kweli, kwa sababu Bakari Nondo Mwamnyeto amecheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Abdulrazak Hamza ndo mara kwanza anaenda, kina Chalabasi wa kina Chamaloni hawajawahi kucheza hivyo vitu. Umeelewa? Kacheza national team kama kiongozi. Amefanya mambo mafanikio akiwa kama kiongozi katika klabu ya Yanga. Lakini ndo master wa long ball. Mpira ile, yani beki ambaye hakuna beki wote katika nchi yoyote ambaye akishika mali aweka kwenye shimo pale ni zaidi ya Bakari Nondo Mwamnyeto Smile Defenders. Ameonyesha ukubwa wake, amepewa beji, ameonyesha uwezo, amefanya mambo makubwa sana. Mabeki wa kisasa na mabeki wachache ambao wanapatikana katika ardhi ya Tanzania, na mabeki hao wanapatikana katika klabu ya Yanga. Kapiga mwingi mno Bakari Nondo Mwamnyeto Smile Defenders. Kafanya vitu ambavyo mabeki wakubwa wanafanya. Ferdinand kuna ubora wake ndo anachokifanya sasa hivi Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mwalimu, shukrani kwa muda wako.
Shukrani kabisa.